Tunafahamu kwamba wanafunzi ama sekta ya elimu kuna changamoto mbalimbali wanapitia, wana uhitaji pamoja na juhudi za serikali kuweza kukidhi mahitaji yao, lakini bado na wenyewe pia wanahitaji kusapotiwa. Kwa hiyo sisi kama kampuni tumeona ni vyema leo tufike hapa Kambi Tano kuweza kuwaletea kile ambacho sisi kilikuwa ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo tumeweza kuwaletea madawati ya kukalia ambayo wanaweza wakakaa wanafunzi watatu, yani ndipo kwa ukubwa huo, na tumeleta madawati 30. Lakini pia tumewaletea taulo za kike kwa wale watoto ambao ni wakubwa darasa la 6 na la 7. Mara nyingi watoto wengi wanashindwa kufika shuleni kwa sababu ya kukosa taulo za kike. Kwa hiyo tumewaletea pia. Tumewaletea madaftari wanafunzi wote hapa. Kwa hiyo tumeleta daftari PC 1700 kwa ajili ya wanafunzi wote hapa shuleni. Tumewaletea mabegi ya watoto, lakini pia tumewaletea saa za mkononi watoto. Tumeleta mikebe na vitu vingine mbalimbali, vyote ni kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tuliwiwa, tuliona ni nafasi yetu kwa sababu huwa kawaida yetu kutoka kwa jamii, basi tuje Morogoro Kambi Tano tuweze kuwashika mkono kidogo, kuwasupport kwa kile ambacho tulikuwa nacho.
Zawadi hizi zilizokabidhiwa hapa zitasaidia katika maeneo mbalimbali. Moja, litasaidia katika kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji, kwa sababu haya madawati 30 tuliyopokea yanakwenda kupunguza changamoto ya madawati. Kama tunavyojua katika ufundishaji na ujifunzaji mtoto anatakiwa akae juu ya dawati. Kwa hiyo haya madawati 30 yanakwenda kupunguza ile changamoto ya madawati katika hii shule ya msingi Kambi Tano. Lakini pia katika zawadi zingine tulizopokea ni madaftari pamoja na vifaa vingine vya kufundishia na kujifunzia kama vile mikebe. Kwa hiyo zile daftari zinakwenda kupunguza au zinakwenda kusaidia swala zima la ufundishaji na kujifunzia, kwa sababu hao wanafunzi waliopata hizo zawadi wanakwenda kutumia zile daftari kwa ajili ya kuandikia darasani, kuandika mazoezi pamoja na kuandika notes katika madarasa hayo. Lakini pia tuna daftari zingine ambazo zitagawiwa kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo hizo daftari zinakwenda kusaidia swala zima la kujifunza na kufundisha kwa walimu. Pamoja na hayo, tumepokea zawadi ya vishodo, tunaita vishodo au kwa lugha nyingine ni yale mataulo ya kike. Kwa hiyo haya mataulo ya kike yanakwenda kusaidia kwa wale watoto wenye, yani kundi lile balehe, linakwenda kusaidia kwa ajili ya kuwasitiri. Kwa hiyo binafsi, kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa Morogoro, ninatoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa ITEL Tanzania kwa hiki walichokifanya. Sio zawadi ndogo, zawadi ni kubwa na inakwenda kusaidia kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya wanafunzi pamoja na walimu wa shule hii ya msingi Kambi Tano. Rai yangu ni kwa mashirika mengine yaliyopo hapa Tanzania, yale mashirika ya simu, makampuni binafsi, waendelee kurudisha kwa jamii kama walivyofanya hawa shirika la simu la ITEL Tanzania, kwa sababu wana wajibu wa kurudisha kwenye jamii kile kidogo wanachokipata kutokana na biashara wanazofanya, wanatakiwa kurudisha kwenye jamii kwa ajili ya kusaidia jamii ili waweze kuishi katika maisha mazuri, na hususa katika taasisi zetu za shule. Wanaporudisha katika jamii inasaidia kwa sababu inakwenda kuongeza chachu katika ufundishaji na ujifunzaji.
Tukio la leo kwetu sisi ni tukio kubwa sana. Kupata madawati 30, kupata taulo za kike, madaftari, zawadi kwa wanafunzi wa kwanza mpaka wa 10 inawatia motisha sana. Kwamba sisi kwamba tunaonekana kwamba walimu na sisi tunafundisha, kwamba jamii nayo nyie ambao mna kampuni ya simu mmerudisha kwa jamii. Hatukutarajia hiki. Tuliambiwa tu mtakuja, lakini surprise imekuwa kubwa sana, na wazazi kama mnavyoona wamejaa kushuhudia kitu hichi ambacho kimefanyika leo. Kwanza tutoe shukrani kwa nyie ambao mmekuja kutembelea kampuni ya ITEL. Bado tunatoa rai kwa mashirika mengine yaendelee kutuwezesha. Lengo ni kutoa elimu bora kwa wanafunzi.
Katika shule yangu ya msingi Kambi Tano, changamoto zipo nyingi, ikiwepo swala zima la miundombinu, madarasa ni machache, idadi ya wanafunzi ni kubwa, wanafunzi 1600 na sina ni idadi kubwa, madarasa hayatoshi, swala zima la madawati. Kwa kweli idadi ya wanafunzi ni wengi ambao wanakosa sehemu ya kukaa kidogo. Katika swala zima la ujifunzaji kwa watoto inakuwa ni ngumu kutokana na uchache wa madawati. Ili kuwaomba wadau Kama ilivyo ITEL wanasema ni sehemu yao kuipeleka katika jamii, basi wazidi kuwatazama watoto wa Kitanzania na kuweza kumsaidia Mama Samia Dr. Suluhu Hassan katika swala zima la kuhakikisha kwamba elimu inakuja juu.